لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك
Kwanza nishukuru mwenyekiti kwa kunipa fursa. Walimu, ibada ya hija ni ibada katika nguzo za Kiislamu, ni sharti ambayo Muislamu akiwa baligh aqil anatakiwa itekeleze akiwa na uwezo wa kuitekeleza. Ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Na uwezo umezungumzwa na wenzangu, si lazima uwe na milioni 20 kesh, unaweza kuwa una nyumba, una magari na mali kadhaa wa kadhaa, ukaweza kupunguza na kwenda haji, kwa sababu huu ni wajibu. Na mwenye kuwa na uwezo asitekeleze hii ibada ya hija, maana yake kwamba ameikana nguzo ya Uislamu. Na mtu huyu kwa mujibu wa hadithi atakavyokufa, basi achague kifo cha kufa ima Yahudan au Nasara, bimaana anakufa ghairi muslim. Sasa kupitia serikali na viongozi wetu wa nchi, Allah waeke kwamba tumeruhusiwa kamisheni ya wakfu kuanzisha mfuko wa hija kuwawezesha Waislamu kwenda kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu ibada ya hija fadhila zake ni kubwa, ni nyingi. Zinafuta makosa yashotangulia yote na yanakuweka mweupe, unarudi hija huna dhambi, unaondoka ukiwa katika ulimwengu huu umesalimika na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda kuhiji si kwamba unatekeleza tu nguzo, lakini unafanya yale ambayo yakufanyia wewe upate thawabu nyingi zaidi na kupata taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano mdogo tu wa haraka haraka, ukiswali swala moja msikiti wa Maka ni sawa sawa umeswali swala 100,000. Swala moja tu ya faradhi ukipata Allah akaikubali ni sawa sawa umeswali swala 100,000. 100,000 ni sawa sawa na miaka haipungui 75 umeishi wewe unaswali. Sasa ukipata swala 5 kwa siku, je hili bamvua hili Muislamu anakuwa tayari kulikosa? Haoni kwamba madunia ni mapito na hapa ndo pahala pa kuwekeza? Mali si chochote, mali inaondoka, lakini ibada na amali zako zinadumu na zinasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuhimizane sisi, Allah akatuteua kuja kuwakumbusha, na nyinyi mwakumbushe wenzenu, na wenye nia na weke nia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala analipa kupitia nia. Kula al-amalu binnia. Wewe anza kuweka, ingia ukihisi hii ndio njia nyepesi ya kupita sasa hivi. Si kwamba tunakuwekea tu zile fedha, hapana. Sisi tutakuwa tunategemea kukuzalishia zile fedha. Wewe unachangia na sisi tunakuchangia kupitia miradi iliyokuwa sahihi na yenye mwelekeo. Fedha hii ni haki yako, haiondoki. Umekufa, kuna wasia unajaza, unakuja kusema huyu na huyu, au pesa hii ielekezwe katika mali ya kheri au mambo ya hija kama imetimia. Ni haki yako. Umepata tatizo kubwa haliwezekani, basi fedha ni haki yako, unakuja kuchukua. Si kwamba inabakia kwamba ni mali au ni kadha ni kadha, hapana. Hii ni haki yako. Fadhila za kwenda kutekeleza ibada ya hija ni nyingi. Ukiswali kule, ukisoma Qur'ani kule, ukileta adhkari kule, lakini ukapata shifa ya kunywa maji ya Zamzam, mwili wako ukaondokana na matatizo, peke yake ni kheri kwako. Lakini pia zaidi kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kaitikia mja wangu kumwambia wa atimul hajja wal umrata lillah. Kwa hivyo tunawaomba mjisajili na inshallah tuwaone hasa fiilia vitendo mnakuja, ili una sababu Allah akakuhitaji kabla ya muda, useme ya Rabbi, mimi nimekwenda nimejiandikisha, nimeanza kuweka japo 15,000. Uone kwani Allah anakwambia kwamba mja wangu umeweka asbabu, ni kweli wewe ulikuwa unataka kutekeleza amri yangu. Kwa hivyo baada ya haya machache, niwashukuru kwa kunisikiliza.
لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك.